Mimi ni mstaafu Meja Michael Changarawe, ni bondia mstaafu na ni mwalimu. Sasa mimi napenda kuongea kitu kimoja. Nchi yetu imefuta mchezo ya kupigana yote. Ni kama vile mtu umemvalisha suruali, shati hana. Lakini kwa wenzetu huko wa China wanawafundisha vitu hivi kutoka chini. Sasa nilikuwa naomba hivi, nchi hii iangalie sana michezo ipi ya kufundisha. Wenzetu wanaanza sarakasi baadaye na kuogelea. Hatutumii mazingira vizuri. Sarakasi hatuna indoors, yani majimu ya kuwafundisha watoto na mabwawa ya kuogelea, kwa sababu watu wasiliogope ziwa waweze kufanya biashara zao, hamna. Sasa nilikuwa nasema kwamba kwa sababu sisi ni watu wa Lake Victoria, tuko karibu na Lake Victoria, tulikuwa tunasema kwamba tujengewe miundo mbinu, tujengewe mabwawa ya kuogelea ya kutosha na majimu ya kutosha, kwa sababu ya watoto wafundishwe sarakasi mapema, wasiogope, wasiwe waoga. Unajua mtu ukishakuwa umejua michezo, mwili wote umejua kucontrol, na kwa kuwa ukiwa majini na ukiwa nchi kavu ni rahisi sana kuweza kuwa unakuwa na hamu ya unajitambua hata mazoezi. Wenzetu wako hapo, naona Wahindi jioni wakifunga maduka wanatembea, asubuhi wanatembea. Watu hapa afya zetu sio nzuri. Mimi na miaka 74, lakini kuna watu afya zetu kwanza Watanzania kwa kutokufundisha watoto kupigana na kuwa kama tuko waoga, tuko waoga sana. Na basi tofauti na Wachina.
Asante.
Watu wanaogopa, yani kwa sababu hawafundishi vitu hivi kutoka chini. Ni vizuri wafundishwe kupigana na mpira, sio mpira peke yake. Watu wajue kupigana, wajue kujitetea. Mzee wa Kichina huwezi kumnyang'anya hela, lakini mzee sisi wa Tanzania tunanyang'anywa hela na vibaka. Kwa nini? Kwa nini mchezo wa ngumi, michezo ya kupigana imekataliwa nchini?
Asante sana.
Tuliangalia hilo.
Your point is made. Michezo ijengwe kutoka chini.
TV3, TV3, game on.